USHAURI TOKA KWA BWANA. Katika maisha tunayoishi, ukitaka ufanikiwe katika mambo mengi kwenye maisha yako, ukubali kuchota kwa watu ambao wanajua kuliko wewe. Na hii naongea na vijana zaidi ambao mnanisikiliza, wanavyuo au vijana ambao mnafanya kazi, mnaojitegemea kwenye maisha. Hii ndio siri kubwa ya watu unavyowaona watu wengi wamefanikiwa kwenye maisha. Hii ni kati ya siri kubwa sana. Ninapokutana na mtu ambaye ninahisi kwamba anajua kuliko mimi, huwa siongei sana, nasikiliza zaidi. Unapokutana na mtu anayejua kuliko wewe alafu unaongea sana, hupati kitu, ila unarudia tu kile unachokijua. Lakini ukinyamaza, ukitulia, utapata kitu kipya. Kubali kujifunza. Na katika maisha ya kiroho na maisha kwa ujumla wake, ukisikia Bwana anatoa ushauri, Mungu aliyetuumba, usikilize kwa makini ushauri wake. Unaposoma Biblia wakati wowote, kujisomea wewe mwenyewe binafsi, usiwe na papara. Soma alafu tulia, tafuna lile neno vizuri ili liweze kuingia ndani yako, liweze kukufaa. Kwenye kitabu cha Ufunuo, huenda tutaangalia huko mbele, Yesu anapoongea juu ya makanisa saba ambayo mnayafahamu yale makanisa, baadhi mlioko hapa, kuna kanisa la Efeso, kuna kanisa la Pergamo, kuna Thiatira. Mnayakumbuka yale makanisa eh? Usiseme Laodikia, maana ndio unataka kuiwahi kuitaja hiyo. Taja yale mengine. Thiatira nimesema. Sardi, nini tena? Smirna na lingine. Laodikia nimesema usimseme kwa sababu huyo Wasabato wote wanamjua. Haya, tumseme Laodikia basi. Unapokuja kwenye Laodikia, anapomtaja Laodikia anamtaja na sifa zake, alafu mwisho anasema nakupa shauri. Anayetoa ushauri ni Yesu mwenyewe ambaye anamjua Laodikia. Ni Yesu ambaye anajua huko alikotoka na huko anakoenda, anatoa ushauri. Unapoona popote Bwana anatoa ushauri, kaa vizuri na kusikiliza. Unapoona Bwana anatoa ushauri juu ya afya yako, msikilize, maana anajua kuliko daktari. Madaktari walioko hapo wanajua kwamba kuna saa wanakumbana na wagonjwa katika maisha yao, katika taaluma ya udaktari, anakutana na kitu anasema hiki ni kigeni, sikijui. Ndipo anasema ngoja niwaite wenzangu, wanaitana jopo la madaktari. Na jopo linakaa na unakuta wengine wanakuambia hata na mimi sijui. Kwa hiyo mwisho wakikutana wote, maspecialist wote wanasema sijui. Kinachofuata wanasema tufanye majaribio. Kwa wewe ndio unakuwa experiment. Ili wakifanikiwa kwako wanakutumia wewe kama reference. Sasa sikia maneno haya. Kitabu cha Warumi sura ya 12 fungu la 11 na la 12 kuna maneno haya. Mtume Paulo anasema, kwa bidii si walegevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia Bwana. Fungu la 12, kwa tumaini mkifurahi katika dhiki, mkisubiri katika kusali, mkidumu. Sasa kwa sababu ya muda wetu jinsi ulivyo, nikupe ushauri pia na mimi sasa. Uwe tu unaandika mafungu kwa sababu nitakuwa nayasoma haraka haraka. Wewe utakuwa unaandika unaandika, alafu nyumbani utayasoma zaidi. Kwa bidii si walegevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu kumtumikia Bwana, kwa tumaini mkifurahi katika dhiki, mkisubiri katika kusali, mkidumu. Ni kama shairi lakini lina ujumbe mzito ndani yake. Jambo la kwanza kabisa, kwa bidii. Kila ambacho mkono wako unapaswa kukifanya, kifanye kwa bidii. Wanafunzi mnaonitazama, ukienda chuo kusoma, umepata fursa ya kwenda chuoni mwaka wa kwanza, iwe ni diploma, iwe ni degree, soma kwa bidii. Ukijua kuna mtu ambaye ameitafuta hiyo nafasi na hajaipata. Kila kitu kifanye kwa bidii, kuwa serious na pale ulipo.
Kuna mkongomani mmoja aliongea maneno haya, anasema wazungu na Waafrika wakasoma Biblia moja, lakini kila mmoja akaondoka na fungu lake. Anasema wazungu wao wakaondoka na andiko linalosema lolote mkono wako upatalo kulifanya ulifanye kwa bidii. Anasema jamaa wako serious na kazi. Anasema Mwafrika yeye katika kusoma kwake kote akaondokea fungu hili, ombeni nanyi. Kwa hiyo mpaka sasa kila kitu wanachoamini wanaamini misaada. Hivi mna habari kwamba jamaa wakitoka kule wakija huku kwenye mambo ya utalii, katika orientation ambao wanapewa mojawapo ni hii, wanaambiwa Waafrika wakiona ngozi nyeupe wanaona dola. Kwa hiyo muwe makini nao. Na wakati mwingine pia hata sisi wakituona kule kuna saa yani unaongea naye lakini yupo kwenye mkao wa kusubiria kwamba huyu jamaa anaongea ongea tu lakini mwisho atachomekea msaada. Namshukuru Mungu sijawahi kuwaomba hata siku moja. Tangu niende huko sijawahi hata kuwaomba hata siku moja. Hapana. Kwanza hatuna haja ya kuomba. Mimi sijaona sababu ya msingi ya sisi kuomba mpaka sasa hivi. Nimejaribu kuitafuta sijaiona. Kwa mwaka tunalima misimu mingapi? Kwa kawaida kabisa misimu mingapi? Miwili. Wenzetu kule wanalima msimu huu. Wao ndio itakuwa watuombe sisi. Yaani itakuwa wale jamaa waje kutuomba hapa ngano. Sijui kama mnafuatilia hii dunia inavyokwenda. Juzi juzi Tanzania imepeleka msaada Uturuki. Sio kwa dola ngapi? Sasa miradi hayo alivyoirusha, mimi nasoma comment. Mtu mmoja ana comment anasema, ninaona vizuri au nimekosea? Tumetoa au tumepewa? Yaani watu hawaelewi kwamba tunaweza na tukafanya nini? Tukatoa. Mwingine sasa kwa sababu unamuona yule jamaa ameshika ile cheki anakabidhi, anasema mtazameni hata mpewaji mwenyewe haelewi elewi kwamba anapewa. Unajua kiukweli kuna kitu tumeingiziwa hapa lazima tukitoe. Tumekaa hapa sasa hivi kwenye ibada tumetulia kabisa, madirisha yamefunguliwa, tunapata hewa nzuri. Wenzetu msimu wa baridi hawawezi kufanya ibada mpaka hita iwashwe kanisani. Sisi tukaondoka na fungu moja tu. Ombeni nanyi mtafanya nini? Ndio tunazunguka nalo sasa kila mahali. Naongea hivi kwa sababu najua kuna vijana wananitazama hapa, kesho kutwa nyinyi ndio mawaziri, ndio makatibu wakuu, ndio ambao mtatengeneza sera za nchi hii. Amkeni usingizini. Hawa jamaa makampuni yote au mashirika yote ambayo yanatupatia sisi hela kama mkopo, tunalipa kwa dola. Ila wao kule wanalipa kwa hela za kwao. Sasa kama Marekani anatudai kwa dola, na yeye ndiye anaye print dola, si anaamua tu kuna saa anazipunguza basi mnahangaika. Unasema mchungaji unamaanisha nini? Namaanisha hivi. Hii mentality hii ya ombeni nanyi mtapewa, tuitoe. Tusogee tu kidogo pale mbele, kuna kafungu kanafuata pale. Tafuteni nanyi mtafanya nini? Kako pale, tusiaishie hapa, kuna kako pale mbele pale. Tuanze kutafuta. Namshukuru Mungu kanisa la Wasabato katika vitu vizuri ambavyo tunavyo, tofauti na baadhi ya makanisa marafiki zetu. Makanisa yetu tunajenga kwa sadaka zetu wenyewe. Jamani, uongo kweli? Kuna mzungu ameletea hiki kiweta. Sisi wenyewe tunapambana humu kwa nguvu za kwetu wenyewe, roho ya kujitegemea, kwa bidii. Wamekuja na sera sasa hivi, nimeisikia serikali sera ya kilimo, kama mmeisikia kilimo, na wanahamasisha kilimo. Kama hakitaingia siasa, si unajua tabu yetu eh? Kitu kizuri kinaweza kuwekwa nini? Kama hakitaingia siasa, tukafanya kwa bidii kabisa, serious kwa bidii, tuna uwezo wa kulisha nchi majirani. Tuna uwezo kabisa.
Sasa ndugu yangu, wewe unajiita mkulima, una eka 3. Sasa mimi mkulima. Mimi mwenzenu nilijichanganya mahali. Nikakutana na mzungu mkulima kule Wisconsin, Marekani. Akamwambia bwana huyu ni mkulima. Na mimi nikajisogeza, akamwambia na mimi ni mkulima. Sasa mwenzako anakusimulia, ana kama sijakosea ni muda mrefu kidogo, ana hekta, sio eka, hekta 20 za mbegu, sio za chakula. Hizo ni za nini? Yaani anatengeneza mbegu zake hapo hekta 20. Hekta moja ni eka ngapi? Mbili na mimi sijuage hayo mahesabu, kwa hiyo mtanisaidia. Sasa piga mahesabu jamaa, ana hekta 20, nakwambia hizi hekta 20 ni mbegu tu naiandaa ili nikapande. Alafu na wewe unajidai hapo, unaambia hata na mimi kule kwetu nyumbani ni mkulima. Anakuuliza unaweka hekta ngapi? Vijana mnaonisikiliza hapa ambao bado damu inachemka vizuri, niwaambieni, swala la kuajiriwa lifanye kuwa la mwisho. Yaani wewe swala la kusema niajiriwe, hiyo fanya kuwa la ngapi? Kwamba kama nikikwama kabisa nikaajiriwe. Mimi huwa sielewi. Kama nina matatizo kichwani mtanisaidia, na mimi pia mnisaidie niweze kutoa huu ujinga kichwani. Sielewi unasoma agriculture SUA, alafu baada ya hapo natafuta ajira. Mimi mtanisaidia. Yaani hapo kichwani haingii kuna sana. Na wasikia vijana sema, unamuuliza umesoma nini? Agriculture. Wapi? SUA. Kwa hiyo pastor uniombee nipate ajira. Natamani kuwa kama yule mchungaji ambaye alifuatwa na kijana akamwambia mchungaji, naomba uniombee nipate mchumba. Pastor akamuuliza unasoma? Hapana. Unafanya kazi? Hapana. Una nyumba? Hapana. Naishi kwa wazazi. Akasema fumba macho tuombe. Akasema baba, mabinti wa hili kanisa uwaepushe kabisa na mjinga huyu. Tena anasema asiyefaa kwa chochote, good for nothing. Hivi kweli umesoma agriculture alafu unazunguka na CV unatafuta ajira? Unatazama unasema nani aliyetuloga? Nimekutana na mwingine pale Mafinga, nampongeza na huenda hata ananitazama kipindi hiki. Nimekutana na Mafinga nikasema hiki kichwa nimekikubali. Amesoma SUA agriculture. Lakini nimemkuta pale kazi anayofanya, anafanya kazi ya kung'arisha magari. Na wanaosha magari alafu wanang'arisha, wanapaka polish. Nikamwambia wewe bwana vipi? Anasema mchungaji, nafanya hapa sio kwamba hii ninayofanya ni kazi ambayo nimesomea hapa. Sasa mimi nimesoma agriculture. Nikamwambia mbona sasa unafanya kazi ya kutupakia polish kwenye magari? Anasema nina kampuni nimeianzisha ya masuala ya kushauri wakulima wa miti, wakulima wa mahindi, wakulima wa mboga, ila kampuni haijatengemaa. Nimegoma kwenda na CV kwenye watu kuomba huko kazi, nimeamua nifanye hii ya kung'arisha magari hapa, wakati kampuni yangu ikitengemaa, napata fedha naingiza kwenye kampuni yangu. Nikamwambia wewe una akili. Huyu mtu atafanikiwa kwenye maisha, anafanya kazi kwa bidii. Sasa wengine akishaambiwa ana degree, kuna sana watazamo wakigraduate wamevaa yale majoho yao, wanarusha zile kofia juu, si unafahamu ile style, wanarusha na watazama, nasema ndio unaipeleka hiyo kofia kwamba ndio imekwisha hiyo. Bado. Bado. Na bahati mbaya sana, kwa kuwa mko hapa wengine mnasoma walimu, nimesema mtakuwa makatibu wakuu, mtatengeneza sera. Kwa bahati mbaya mifumo yetu ya elimu inawaandaa watu kuajiriwa. Ni mfumo wa kikoloni. Walikuwa wanaandaliwa makarani na manamba. Kwa hiyo mfumo mzima unamwandaa mtu kuajiriwa, mfumo mzima. Ndio maana hata matangazo yenyewe yanakuwa hivi, ukimaliza chuo chetu ajira nje nje. Yaani unaona jinsi mfumo wenyewe jinsi ulivyo, eh?
Na tumekaririshwa kwamba mtu aliyeajiriwa ambaye anapata mshahara ndiye ambaye yuko vizuri kwenye jamii. Hata ukipeleka mchumba nyumbani kwenu, we binti, unaulizwa ana kazi gani? Ukisema muosha magari, sasa maana wanakariri kwamba mtu aliyeajiriwa ndiye. Kwa taarifa yako, mshahara ni madawa ya kulevya unayopewa na bosi wako ili kukupumbaza usahau ndoto zako. Ndio kazi yake. Kwa utabakia tu kuzunguka hivi tap tap. Na inarekodiwa kwenye subconscious yako. Akili yetu kuna mfumo wa conscious na subconscious. Ukishazoea, nyinyi mlisoma psychology. Si mnakumbuka Pavlov? Kengele ikipigwa kale kambwa kanafanya nini? Kanaenda kula automatic. Kwa na wewe akili yako yote iko mwisho wa mwezi. Pavlov. Unagongewa kengele kama mbwa. Mtu mzima na degree yako, ngoja tu nibadilishe hiyo. Unagombana na mshahara. Unaenda unachukua. Ukichukua sasa madeni. Maana umedanganywa na social media kwamba ili uonekane kwamba unafaa sana uwe na macho mangapi? Matatu. Milioni 4. Kwa hiyo inabidi uchukue kamkopo milioni 3. Unamiliki simu ya milioni 3 lakini huna hata robo eka, hata robo. Milioni 3. Kwa hiyo inabidi uanze kurejesha sasa. Unarejesha, unarejesha, unarejesha marejesho. Hii inasema kwa kuirudia, kuna roho ya shetani inaitwa roho ya madeni, ikikuvaa ni mpaka muujiza. Nashukuru Mungu ili kanisa la Sabato, Wasabato msipookoka mtachomwa moto nyinyi. Mnakumbuka kuna lesoni ilikuja mpaka tukaelekezwa namna ya kuepuka madeni. Mmepewa kila kitu, material yote Mungu amewapa. Ile roho ikiingia inakuwa hivi. Unakopa. Na ukikopa hapa sasa, shetani anakuja kuvuruga biashara yako. Mtu anakuambia na dili hii na dili hii, ikitoboa nalipa. Zile dili ukishazitamka tu hazitoboi. Kwa hiyo unakuta mwisho wa mwezi umefika na anayekudai amekukaba. Kwa mwisho unachukua tena mkopo ili uweze mtoe asikusumbue. Kwa hiyo ile roho ya madeni inapokuja, kuna kitu ambacho ni kibaya. Watu wa benki mtanisamehe, wanakiita kutop up. Na ni wazuri, wanakwambia deni lako ni stahimili. Kwa hiyo ili usipate tabu, top up hapa. Sijui kuna kununua mpaka madeni. Benki moja inanunua deni lingine. Ni kwa sababu wamekuangalia wakagundua wewe unachapa kazi kwa bidii. Utaleta marejesho vizuri. Watafanya kazi. Na nikwambie, ukitoka nje tu ya akili yako vizuri, ukawa na akili ya kufikiri critically, utakuja kugundua hata mkopo uliopewa benki sio kwamba benki ilikupa, ile fedha ni ya kwako. Ndio maana unataka collateral. Mshike mkono jirani yako, mwambie akili inafunguka ndio inafunga. Ile pesa ni ya kwako, jamaa tu wamekuchanganya akili, wakajidai ni ya kwao, ndio sawa sawa, na wakakuchanganya ubongo na ukaamini ni ya kwao. Lakini ile fedha ni ya kwako kabisa kabisa. Kama ile fedha ni ya kwao anakupa, wasidai collateral basi. Kwa nini wanadai collateral? Ni kwa sababu fedha ni ya kwako. Ndio maana kuja kuthaminisha, wanaangalia nyumba yako ina thamani gani. Ile ni fedha yako. Roho ya madeni ina tabia gani? Ikishakuja unaanza kulipa, unakopa ili ulipe deni. Tumeshaelewana eh? Ukijikuta unakopa ili ulipe deni, shetani anavuruga tena. Kwa hiyo unakopa, unajikuta mtu mmoja una madeni mangapi? Manne, yote anakuvuruga. Na kale kapepo kakija kanakupa lugha nzuri, kila unayempiga saundi anakupa hela. Hukosi. Na kana vijana wa siku hizi wana msemo wanasema kanakupa michongo yote. Kana kuelekeza ukifika pale ukiwa huyu, na unafika ukishamuongelesha tu mtu namba, yani unaanza tu kuongea naye saa ile. Kale kapepo kanampulizia mtu. Kuna kitu kinamuingia, mpe hela, mpe. Kwa unakuta anakupa. Sasa ukikuta unazungukwa na madeni, hutoboi popote, ukienda huku haiendi, huku nako haiendi. Kapepo kale kale kalimuingia Yuda Iskarioti. Kanakuja. Kanakuambia sasa Umetia aibu dunia yote. Hata kanisani ukienda, watu wanakutazama, habari zako zishaenda kwamba wewe ni mtu wa nini? Wa kukopa. Kwa unaacha kuja ibada, maana kanajua ukija ibada kuna maombi yatafanyika, kakafukuzwa. Kwa hiyo unaanza, au unakuja ibada muda umechelewa, alafu unawahi kutoka. Ndio mimi nawashauri wazee wa kanisa na nyinyi mnaosema kuhubiri hapa, msikopeshe kopeshe waumini pesa. Akija kukukopa mwambie tu mimi nitakupa ile ambayo hutanirudishia. Yaishe hivi. Maana kuna siku ukihubiri, kwa mfano hapa sasa hivi, iwe kuna mtu hapa nimemkopesha hela yuko kwenye ibada. Alafu anasikia nahubiri za pastor kaamua tu alichomekea mibaraka. Kale kapepo kanaanza kusimulia mambo sasa. Kanakwambia kanisa lote wanajua wewe ni mkopaji, alafu biashara zimeharibika, kanakwambia wewe umelaaniwa, yaani kanajaza vitu vingi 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 vingi. Alafu mwisho kanakuja kukusemesha cha mwisho, kanakwambia sasa dawa, hama mtaa. Unatoka Veyula unaenda wapi jamani? Msalato. Ukifika Msalato kanakwambia hapa hakuna anayekujua hata huyu. Kopa. Unaanza sasa na Msalato. Sasa mwisho Msalato nao unafanya nini? Unaimaliza. Ukimaliza kule kana kuelekeza sasa. Kuna sehemu mpya watu ndio wanaenda kujenga panaitwa Maya Maya. Unahamia kule. Kakiona kule nako mambo hayaendi, mwisho kanakwambia jinyonge. Hamjasikia mtu amejinyonga kwa sababu ya deni la shilingi 40,000? Una 40,000 unajinyonga, 40,000 unakunywa sumu, ni pepo. Ila sisi wana saikolojia ile tunaita ni stress. Ndio imefikia hapo mwisho mtu anafika pabaya. Fanya kazi kwa bidii. Haleluya. Na tunaposema kwa bidii, tuache hii roho ya kutafuta mafanikio ya siku mbili. Vijana wetu wanataka mafanikio ya haraka. Amemaliza chuo, akitoka hapo apate ajira, akitoka hapo apate mshahara mzuri, akitoka hapo anunue gari, akitoka hapo ajenge nyumba, akitoka hapo aoe. Hana habari ya bidii, uvumilivu haupo. Fanya kazi kwa bidii, sio kwa mkono mlegevu. Andika mafungu haya, utayasoma kule nyumbani. Torati 17:4 anasema ukiambiwa hayo nawe umeyasikia, ndipo utafute kwa bidii. Na tazama, ikiwa ni kweli, lina hakika jambo lile, kuwa yafanywa machukizo kama hayo katika Israeli. Hapa alikuwa anaongelea kuhusu kesi ya mtu anayeabudu miungu mingine. Torati imekataza kwamba huyu mtu, kwanza imesema ukigundua mtu anaabudu miungu mingine apigwe mawe. Hiyo ni Torati inavyosema. Ila anasema msije mkampiga mawe kwa haraka. Fanya utafiti kwa bidii. Ukigundua kweli inafanyika, ndipo uchukue hatua. Mimi nimeichukua katika mtazamo ufuatao. Acheni zile biashara za kwenye karatasi. Hujanielewa. Za kwenye daftari zile. Tikiti mbegu paketi 3. Moja ina eka, alafu ukimwagilia vizuri, msimu wa mavuno ukifika, ukivuna hivi eka moja, tikiti moja kwa bei ya chini, ndio wanavyoongea hivyo wale wale. Kwa bei ya chini ya kawaida sana, buku. Kwa hiyo una matikiti 100. Unaona mahesabu jinsi yanavyokwenda eh? Kwa hiyo mara eka kadhaa unasema nimetoka hapa. Hapa kimaisha nimetoka. Kwa hiyo unaenda kufanya ile biashara. Unashindwa kuelewa kwamba kuna msimu. Tuko sawa sawa? Unashindwa kuelewa kuna madawa. Unashindwa kuelewa kuna upimaji wa ardhi. Hawa wakilimo wanajua huingii tu kwenye ardhi. Mtu mwenye akili timamu unachukua ile ardhi unapeleka kwa mtaalamu akupimie acid na alkaline. Ina balance au haibalance? Je, inakubali aina hii ya matikiti au haikubali? Wewe umeenda kichwa kichwa. Nilikuwa naambia wazee wa kanisa hapo ndani, tatizo la Waafrika, kila tatizo lina mchawi. Yaani si wepesi kutafuta mchawi. Matikiti yameharibika yote. Kuna mkono wa mtu hapa, haiwezekani. Mmoja matikiti yalipasuka, alikuwa ananisimulia, amekuja nimuombea, akanisimulia jinsi alivyopasuka, nini pastor tuombe. Nikamsikiliza, nikamuuliza yalipasukaje? Akanisimulia. Sasa mimi sio mtu wa kilimo kabisa.
Kwa hiyo sio kaniona hivi nakuambia mambo ya acid na alkaline, mimi sio mtu wa ila tu mimi nina katabia fulani. Napenda kusoma sana vitu ambavyo hata sio area yangu, napenda kutafiti, kusoma, tafiti zinasemaje. Sasa wakati ananisimulia nikaingia haraka sana kwenye utafiti wa matikiti. Ananisimulia huku na naanza kusoma. Nikaja kugundua yafuatayo. Yule jamaa alijaza matikiti kwenye kenta na yalikuwa kweli yamekomaa. Alafu kumbe kuna stage matikiti yakifika yakinyeshewa mvua yanapasuka. Yeye ameona mkono wa mtu. Wakati anasimulia kabisa, tulikaa njiani muda kadhaa. Hiyo anasema huyo mtu huyo akatuchelewesha njiani. Nikamwambia ulimuona? Study. Wakulima wa nyanya mnajua kabisa kwamba usiku mmoja kwa nyanya unatosha kuharibu nyanya zote. Siku moja tu, ukiamka asubuhi nyanya zote zimeungua. Wewe unatafuta mchawi. Fanya utafiti kwanza. Haleluya. Vijana, mimi naongea na nyinyi zaidi kwa sababu na uchungu na nyinyi. Wazee unisikilizeni alafu mtasaidia wengine. Mafanikio ni jumla ya majaribio mengi yaliyoshindwa na ukapata majibu ya kwamba ufanyeje. Kwa kila ukishindwa, hujashindwa. Hilo ni jaribio, ni elimu. Napenda kutoa mfano sana wa mimi mwenyewe wakati nauza karanga. Nikiwa shule ya msingi nimeuza karanga mimi. Zile za kwenye vikapu za kupima na visoda. Kizazi hiki hakielewi kwamba kulikuwa na soda Coca-Cola ambayo ilikuwa na kizibo chenye rangi nyeupe juu. Ndio hiyo unapima shilingi 5 ile yenye ndizi, mkungu wa ndizi, hamjawahi kuiona hiyo. Unapima. Nikagundua kwamba naingia hasara kwa sababu kuna watu wanasema nionjeshe, unampa karanga ngapi? 2, hanunui. Mwisho nikawaza nikasema sasa nafanyaje? Na mjomba wangu alikuwa na duka, unajua maduka ya vijijini. Nikaduka tu kwa kioski, lakini wewe ndio bosi hapo. Nikamwambia mjomba, naona kama ukimaliza sukari kuna mifuko inabaki, mimi naitaka ile mifuko. Akaniambia ya kazi gani? Nikamwambia tunaiomba hiyo. Akanikusanyia ile mifuko, nikawa nimeifua, nikaifua vizuri kutoa sukari. Nikachukua ule msumeno wa kukatia vyuma mdogo ule. Mzee wangu alikuwa anatumia kwa ajili ya kukata visigino vya viatu vya mitumba, maana yeye ni fundi viatu. Kwa hiyo wadada wamenunua huko mtumba wao mchuchumio, wanakuja pale wanakatiwa. Nikachukua ile nikachomelea vizuri, nikatengeneza vifuko. Nikawa naweka zile karanga zangu humo ndani, nafunga, naweka, nafunga. Nikawa nimezivaa hapo. Kwa hiyo nikizunguka kwenye ile migahawa ya wanywa kahawa ile, mtu anakuambia nionjeshe, namwambia imefungwa. Kwa hiyo ni either ukubali kununua au usifanye nini? Usinunue. Nikajikuta nimeokoa kwa sababu kuna siku nilipiga mahesabu. Nilipiga mahesabu siku moja nikasema leo nataka nijue kwenye kuonjesha napoteza karanga kiasi gani. Usije ukaniona kama ni bahili. Ni kwa sababu tu ni tunabana matumizi. Nikahesabu karanga mbili, ni mbili, mbili, mbili mpaka jioni. Nilipoenda kununua zile glasi zangu za karanga nikasema ngoja nitenge zile mbili mbili. Leo nilipiga mbili mara kadhaa. Hebu nitenge pembeni. Kutenga pembeni nikagundua nionjeshe ni robo glasi. Nimepoteza kwenye nionjeshe. Nikasema hapana, hii ni hela. Nilipoanza kuzifunga nikashangaa faida inafanya nini? Acha habari ya kupenda mafanikio yasiyo na mkwamo. Hata hivyo ukaona unafanya kazi ambayo haina upinzani, jua hufanyi chochote. Huna kitu unachofanya. Kuna wanafunzi huko hapa una boom. Lakini kuna mwanafunzi mwenzako hana boom, hana chochote, lakini ana survive. Jiulize ana survive vipi? Wanafunzi mnaojua lugha ya mkoloni, ninakushauri kwa neema ya Bwana, nenda ukanunue kitabu kinaitwa Psychology of Money au Money Psychology. Kanunue kile kitabu, ukisome kitakusaidia sana. Ubongo wetu ukishauambia nina pesa, unatengeneza matumizi. Yaani hiyo ni natural. Ukapokea ile boom yako pup, alafu ukafurahia moyoni ukasema wow, 700,000 zipo. Ubongo nakwambia ulikuwa unatumia chakula cha 2000, piga cha 5000 kabisa na we nenda.
Lakini ukauambia ubongo, unajua hata kama una milioni 100 zikaja milioni 100 pa, ukauambia ubongo hazitoshi, maana mradi wangu ni wa milioni 800. Ubongo automatic unakufundisha kubana matumizi. Ndio sababu unaweza ukala ugali na kachumbari ukiwa una target. Haleluya. Ukiwa na target, ugali na kachumbari unashuka vizuri kabisa. Lakini una mihela, alafu kuna ugali na kachumbari, sasa kuku bwana tena wa kuchoma mzima kabisa. Ile pesa ya kuku mzima ungeitumia kwenye kitu cha maendeleo kwa bidii. Haleluya. Sikiliza maneno haya, andika tu, andika, andika, utayasoma baadaye. Mithali 10:4, iandika hii. Atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii hutajirisha. Wewe unafanya vitu kwa ulegevu, legevu, legevu kabisa. Anasema wewe jiandae na umaskini, maana wewe ni legelege. Jiandae kuwa maskini. Lakini kama unafanya kazi kwa bidii, na angalia kwenye mikutano yetu inayofanyika hapa, kuna saa tunakuwa na semina ya makanisa hapa. Kuna saa napita naangalia zile semina, nasema hakuna mtu mwenye akili hapa akatumia hii semina kama fursa. Unasema unatumiaje kama fursa? Watu wakiitwa semina hapa, tumeita mitaa yote iko hapa. Kuna biashara iko hapa wewe huijui. Hawaji wote na maji. Leta katoni za maji hapa, uza. Hapo nje panga tu hapo. Na tena ukitaka wanunue, wewe muuzaji, ile tumeona watu wamekuja, fungua chupa moja ya maji. Hapo umetumia law ya psychology inayoitwa reflective thinking. Kwamba tumeumbwa katika bongo zetu ambapo mtu anayefanana na sisi, yani binadamu wenzetu, akifanya jambo tuna tabia ya kujiona sisi tukilifanya. Hujanielewa? Wanaposimama kuchimba dawa na yale mabasi, wewe ndio ulitoa oda ya kwamba basi lisimame uchimbe dawa? Aliyetoa oda ni mtu huyu, ndiye ameenda kwa dereva akamwambia tafadhali bwana nishuke. Mtu mmoja. Lakini akisimama wanashuka wangapi? Wote. Reflective thinking. Mnaenda pale pale Morogoro pale mnapoenda, wakati mkienda Dar es Salaam, nyumbani kwako ulikunywa chai asubuhi tena na chapati na karanga, umeshiba. Mnashuka pale Morogoro tena, sema dakika 10 za kunywa chai. Reflective thinking inakuvuta mpaka unaenda kununua mshikaki wakati ulikula nyumbani kwako. Tumia fursa. Anayefanya kazi kwa bidii, Biblia inasema atatajirika. Andika hii Mithali 22:29. Anasema, je, wamuona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Huyo atasimama mbele ya wafalme, hatasimama mbele ya watu wasio na cheo. Mnamkumbuka nyie vijana, mnamfahamu mtoto wa mchungaji Fernandes, yule ambaye ameanzisha kampuni ya Nala ya fedha? Au hamumfahamu? Nendeni mkamwangalia yule kijana. Aliyeitwa kwenye mshahara mkubwa kabisa Marekani, lakini akakataa. Alikuwa anaonekana kama mjinga kwa sababu mshahara ni mkubwa. Kumbe yeye mwenyewe anasema kampuni yangu ikitengemaa nitapata zaidi ya huo mshahara ambao wananiambia sasa hivi. Vijana wetu wa leo hawajui tofauti ya mbegu na mavuno. Wanakula mbegu. Na wana sababu. Ukimuuliza bwana, mbona umekaanga mahindi? Anakwambia jua kali, naona watakaopanda hawatapata. Kwa hiyo nimeona bora nikaange nile kabisa changu. Bidii inavuta baraka. Haleluya. Bidii inavuta nini? Usitarajie Mungu ashushe baraka kwa mtu ambaye hana bidii. Ukifanya vitu kwa bidii, kuna malaika wanaona. Na wale malaika kazi yao ni kuangalia mtu anayefanya kazi kwa bidii ili wamuongezee nguvu ya kufanikiwa katika anachokifanya. Umeuza nyanya mara moja, ukakuta hakuna wateja, unakata tamaa, wewe huna bidii wewe. Anza kutafuta namna. Nimeenda kule Ilula wakati wa msimu wa nyanya, kuna saa tenga ambayo linaingia debe 3 au zaidi, linauzwa shilingi 2500. Hasara kubwa. Sasa nikawatia changamoto pale, nikamwambia jamani, ndugu zangu, kama tuna malimau ya unga, kwa nini tusiwe na nyanya za unga? Ili huu Msimu huu ambapo ni shilingi 2500 unakuta tenga zima, tunagoma kuziuza kwa 2500, tunaziingiza kiwandani, tunachakata, tunakausha. Wakati nyanya hakuna, tutauza unga wa nyanya, watanunua watu. Sasa sikia majibu ya watakatifu. Akamwambia, sasa hiyo inawezekana kweli hiyo? Hivi kweli hiyo inawezekana? Weka bidii, inawezekana. Sikiliza hili. Ulegevu ni kujiletea laana. Nimesemaje hapo? Yaani mtu tepe tepe. Kuna shehe mmoja na nyie mmeshamuona. Ni staili yake ya kufundisha, simuingili, ni staili yake. Yeye anasema vijana walikuwa mapapai. Yaani legelege kabisa. Kitendo cha kutokuwa na umakini kwenye kazi unavuta laana kabisa. Andika hili fungu. Mithali 10:4. Tulishaisoma hapo juu. Atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii hutajirisha. Torati 23:21, utakapoweka nadhiri kwa Bwana Mungu wako, usiwe mlegevu katika kuiondoa, kwa kuwa Bwana Mungu wako hataacha kutaka kwako, nayo hivi itakuwa dhambi kwako. Yaani mpaka mtu ameweka nadhiri kabisa, lakini anakuwa na ulegevu hata kuitimiza. Huyu mwandishi wa Mithali kuna mahali fulani anasema, umemuona mtu mvivu? Anasema huona shida hata kuweka tonge mdomoni. Yaani chakula kiko hapo, kula basi. Nisaidie. Wewe akikwambia nisaidie, msaidie kula. Yaani wewe kula, mwambie huwa tunasaidia watu hivi. Kula. Nadhiri bado naendelea kufanya utafiti, sijajua, siwezi kudai kwamba najua, lakini naendelea kufanya utafiti, sielewi. Unapoomba maombi na kuweka nadhiri ni kana kwamba umemchokoza Mungu. Sijui kwa nini, mimi sielewi, Mungu mwenyewe anajua. Lakini sijawahi kuona mtu aliyeomba maombi na kuweka nadhiri ambaye hakujibiwa. Sijawahi kuona. Mpaka mimi najiuliza, hivi kuna siri gani kwenye nadhiri? Bado naisoma, sielewi. Ila kuna kosa ambalo linafanyika hapo kwenye nadhiri. Na huenda kuna mtu hapa Mungu amechomekea ili fungu ili akusaidie wewe. Unapoweka nadhiri, Mungu ukinisaidia hivi na hivi, nitatoa kiasi hiki, au nitafanya kazi yako, nitanunua viti kanisani, nitanunua maiki, nitanunua kinanda. Ni kama vile umemchokoza Mungu katika utendaji wake. Mungu akikutendea shap, unatakiwa utimize ile nadhiri. Usipoitimiza inakuwa laana kwako. Na anasema hapa watu wengine wanakuwa walegevu kwenye kutimiza nadhiri. Na mimi nikuambie wewe ambaye unasikiliza hili neno leo, kama kuna nadhiri ambayo hujaitimiza, itimize kwa bidii. Unaweza kusema mchungaji, lakini nilimwahidi Mungu nadhiri hii na amenitendea alivyonitendea. Nimekaa karibia mwaka mzima nadhiri ile sijaitimiza na sina pesa, nifanyeje? Ushauri wa bure, nenda kwa mhazini wa kanisa. Kama ni fedha au ni kitu fulani, peleka kadi. Peleka kadi pale, mwambie mimi nilisema kwamba nitatoa kiasi kwa ajili ya maiki za kanisa. Lipa kidogo kidogo mpaka mwaka ukiisha utakuwa umeshamaliza. Mashauri juu ya wakili nasema tukigundua kuna mwenzetu kanisani aliweka nadhiri na hajatimiza, mwaka unaisha, itangazwe hadharani. Yaani mzee wa kanisa asimame aweke matangazo hapa. Jamani, kuna mwenzetu fulani aliweka nadhiri ya kununua viti na Mungu alimtimizia mambo yake, lakini vile viti hajafanya nini? Hajaleta. Mzee wa kanisa akitangaza, ndipo anaitisha wito wa washiriki kumuunga mkono mwenzetu kuitoa nadhiri. Maana usipoangalia itaziba vitu vyako. Fanya kazi kwa bidii, acha ulegevu. Mwisho, mwisho, juhudi kwa roho, juhudi kwa roho. Kumbukumbu la Torati 36. Bwana Mungu wako atautahiri moyo wako na moyo wa uzao wako, ili umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, upate kuwa hai. Mungu tumpende kwa moyo. Hapa ndugu zangu, walio wengi sana tunashika amri za Mungu sio kwa moyo, ila ni kwa woga. Yaani ukauliza watu hapa, kwa nini unatoa zaka na sadaka? Nakwambia ili nibarikiwe. Ina maana kwamba kama hakuna baraka wewe.
Unamwambia mtu kwa nini hutendi dhambi, anakwambia uwe jehanamu. Na ukutane na mhubiri ambaye anajua kuelezea vizuri jehanamu, unaacha dhambi siku hiyo hiyo kwa mhemko. Anakwambia hawana raha mchana na usiku. Mpendwa, funza wake hawafi. Kuna kaa unawaza, yaani mimi niungue mchana na usiku, alafu kuna funza huko hawafi. Sema niache dhambi. Kumbe uliacha dhambi kwa mhemko. Acha dhambi kwa kumpenda Yesu kwa moyo. Fanya kazi kwa moyo. Kazi yoyote ukifanya kwa moyo ina baraka. Mashemasi mko hapa. Yeyote anayefanya kazi ya ushemasi kwa moyo na kwa bidii anajipatia daraja kubwa. Haleluya. Lakini anasema huku mkifurahi katika dhiki. Petro wa kwanza 1:3. Ahimidiwe Mungu wa Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwa Yesu Kristo katika wafu. Huku mkifurahi, tunatumaini. Nataka niishie hapa ili tuingie kwenye maombi. Roho Mtakatifu akusaidie kuelewa hili. Ukishampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe ni mtoto wa Mungu. Haleluya. Yaani umeshampokea Yesu pale chap. Kuna wengine mko darasa la ubatizo, hamjabatizwa. Kitendo cha kukiri kwamba Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu, wewe ni mtoto wa Mungu hata kama hujabatizwa kwa maji mengi. Maji mengi ni ishara ya nje ya kile ambacho kimefanyika wapi? Ndani. Kama wewe ni mtoto wa Mungu, hakuna chochote ambacho kinakupata baba yako hajui. Haleluya. Mungu yuko makini na wewe kuliko unavyofikiria. Wamama ni mashahidi. Kuna saa uko busy na simu na mtoto wako anachezea maji mpaka anadumbukia, huna habari, wewe una chat. Lakini Mungu hayuko hivyo. Wanafunzi wa Yesu waliposikia habari Yesu akifundisha, wakamwangalia Yesu kana kwamba sema hatukuelewi. Kama Mungu anatujali, mbona tuna matatizo? Mbona shida zinatupata? Ndipo Yesu akawaambia, hakuna shomoro hata mmoja au ndege anayeanguka bila Baba kujua. Akaja kwao akawaambia, na ninyi hata unywele mmoja unapoanguka baba yenu anafanya nini? Niwaulizeni swali nyinyi mnaonitazama. Kuna mtu hapa anajua idadi ya nywele zake kichwani? Huwezi. Hata wakati unapochana, si zingine zinabaki kwenye kile kichanio chako. Unajua ni ngapi? Yesu anasema hivi, kuna malaika special anayekushughulikia wewe. Na huyo malaika yuko makini, maana akienda mbele ya Baba anaulizwa, yule jamaa nywele ziko ngapi kichwani? Na zilianguka ngapi leo? Lazima malaika aeleze, ana nywele 3,762,815. Na leo wakati anachana zilianguka 20. Na katika 20 nusu nusu ziko kadhaa na robo tatu ziko kadhaa. Yaani Yesu anataka kusema hivi, ikiwa baba yenu yuko makini mpaka na nywele, sembuse shida zako. Sasa mchungaji, unamaanisha nini? Shida yoyote unayoipitia, Baba anajua na imeachiliwa ili kukufunza. Haleluya. Naomba tusimame. Dhiki unayopitia isikutoe katika mstari. Paulo anasema, basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu sio bure katika Bwana. Vitabu hivyo ambavyo umegawa hapo, umenunua, Bwana ana makusudio. Haleluya. Na kuna malipo yake. Na kuachia nafasi, piga magoti, mwambie Bwana, nisaidie nihusike katika utume. Na mengine mengi atakao kujalia kuomba, piga magoti. Ukisikia wimbo, sitisha maombi yako.
Katika maombi yako usisahau kuwaombea wainjilisti wa vitabu ambao wanazunguka maeneo mbalimbali. Mwambie Bwana akusaidie uhusike katika utume. Mwambie Bwana akusaidie. Dhiki yako isikutoe nje ya mstari. Bwana ninakuhitaji, ni mpofu maskini, univute mkononi, kwako napata nguvu. Kila saa, kila saa, Bwana ninakuhitaji, kila saa, kila saa, unilinde kila saa. Wewe ukiniongoza, nitakwenda salama. Nenda nami siku zote, unuru na uzima. Kila saa, kila saa, Bwana ninakuhitaji. Kila saa, kila saa, unilinde kila saa. Baba yetu Mungu mtakatifu, tumepiga magoti mbele yako, wewe uliye Mungu wa miungu, mfalme wa falme. Tunapokuja mbele yako sasa, tumesikia ushauri wako wa kuwa na bidii katika mambo yetu, lakini kukusikiliza wewe, kukutanguliza wewe na kufanya kazi yako. Tumelegea katika utume, hatufanyi kazi kama inavyotakiwa. Kila mmoja umemuita kwa eneo lake, lakini tukijitathmini hatujafanya kazi inavyotakiwa. Tusamehe sana. Na tunapoanza juma hili leo, ukawe na kila mmoja wetu, ukatuwezeshe ili tukutumikie ipasavyo, ukatupe ushindi katika kila hatua, ukabariki kazi za mikono. Lakini naomba kwa ajili ya mtu ambaye ana changamoto ya madeni, ukamtoe katika madeni hayo, na anapotoka msaidie asirudi tena. Baba, ninakutukuza kwa kuwa unakwenda kumsaidia kila mmoja wetu kwa mujibu wa changamoto anayoipitia, lakini mwisho wa yote utukufu ukurudie wewe. Ninakutukuza kwa kuwa utakuwa nasi, ninakutukuza kwa kuwa upo nasi. Utukufu ni wako, kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.